Sanaa ya maigizo pa Bongo, Wema Sepetu leo hii ameweza kuwekwa katika kiango cha ukurasa wa Facebook ya EATV kuchat pamoja na mashabiki wake ambao ni wapenzi wa ukurasa huu. Hii ni kupitia kipengele cha Ukikangoni Live saa 6 mpaka saa 8 mchana, ambapo Wema naye kwa upande wake ameweza kushiriki zoezi hili kwa ukamilifu na kulifurahia. Wema ameongea na E-Newz kuhusiana na ushiriki wake katika zoezi hili na hivi ndivyo anavyolizungumzia.
Kikangoni kweli ni kikangoni kwa sababu kuna time nilikuwa nahisi kabisa I'm heating up, unajua, because watu wanauliza maswali ambaye obviously kama binadamu wa kawaida sometimes unaweza ukachukulia vingine, and kama binadamu wa kawaida mimi na temper na hasira, kwa hiyo kuna time nilikuwa nasikia hasira kwa sababu maswali ambaye anauliza ni maswali ambaye in one or another yanaweza yakawa ni mazuri lakini pia ni mabaya at the same time. My Shoes, it was a show ambayo the name, my manager came with the name, and I saw In My Shoes as a show ambayo itamwelezea Wema at a very, very like very different kind of view from watu wote walivyokuwa wakimuona Wema, kwa sababu in my show, In My Shoes, this is just plain me, plain Wema, being just Wema. Yani it's just, najua watu they would like to know what I do in my free time, what I do at work, how I operate na watu wangu, how tunafanya kazi, plans zangu, my family, yani everything that concerns me.
Kama kawaida, bofya www.facebook.com/eatv.tv ndio pale ambapo wapenda burudani wote tunakutana. Like ukurasa huu kama bado hujafanya hivyo, na kaa tayari kwa star mwingine mkali ambaye utaweza kuchat naye live kupitia Kikangoni Live. Usisahau pia kuwa leo hii kwa mara ya kwanza kabisa kupitia EATV utapata nafasi ya kutazama kipindi cha uhalisia cha mwanadada huyu kinachojulikana kama In My Shoes ifikapo saa 3:30 usiku. Usikose, chezea Wema Sepetu wewe. Wow!
I swear now I'm here to stay, yeah. Something special about it.
Mwanamuziki Victoria Kimani amerudi tena katika vichwa vya habari, safari hii ikiwa ni baada ya kukutana na mcheza soka maarufu wa timu ya Arsenal huko UK aitwaye Bakari Sagna katika mahojiano ya kipindi kimoja maarufu cha televisheni nchini humo. Tukio hili la Victoria kukutana na Sagna kwa kiasi kikubwa limewarudisha watu katika tukio la nyuma ambalo linafanana na hili, ambapo mwanadada huyu alijenga ukaribu mkubwa na mchezaji Victor Wanyama, ukaribu ambao ulihusishwa na mahusiano ya kimapenzi. Victoria Kimani, keep the love high. Bambu, usikasirike. Msanii wa maigizo kutoka Nollywood Omotola Jalade, ambaye kwa sasa anafanya vizuri duniani kupitia sanaa hiyo, ameonyesha hisia zake za masikitiko kufuatia mgomo wa walimu wa vyuo ambao wapo chini ya taasisi ya Academic Staff Union of Universities ASUU ya nchini humo ambao wameendelea kwa siku zaidi ya 4 sasa na kusababisha walimu kukosa masomo. Omotola kwa kupitia njia ya mtandao ameelekeza swali kwa serikali juu ya ni wapi zilipo pesa stahili kwa ajili ya mfuko wa elimu nchini humo, ambapo kwa mujibu wa madai ya walimu hawa, serikali ya nchi hiyo imeamua kupeleka fedha nyingi katika sekta nyingine ambazo kwa mtazamo wao hazina nafasi kubwa kushinda elimu. Msanii huyu ametoa wito kwa hatua za ziada kuchukuliwa kwa ajili ya kuhakikisha kuwa wanafunzi wanarudi mashuleni na kuendelea kupata elimu kama kawaida, kwa sababu kusimama kwa masomo yao ni sawa na kuharibu maisha yao ya baadaye. Huyo ndio Omotola, anasisitiza sana swala la elimu. Education is the key to success, au sio? Thanks my diva Omotola.
What's up, East Africa? This is Wema Sepetu, and usikose kutazama E-Newz on EATV. Burudani ni sehemu za maisha. Hala 5.
Yeah, ni furaha ambayo unaipata kila siku hapa East Africa TV. Kama unavyojua sisi ni number 1 news channel. EATV is me Dominic Nyalifa. Kama kawaida tunawakilisha katika Ala 5 yetu katika siku kuu hii nzuri kabisa ya Eid al-Hajj. Okay, kuna brother hapa anasemaje? More swags, tisha sana, keep on watching EATV together, tunawakilisha. Thank you very much. My brother wengine anasema hala EATV ni vijana wa Mlimani School of Professional Studies, tunawakilisha wanafunzi wote Mlimani Professional Studies pande za Mbezi kwa Msuguri Mzuka. Ni balaa sana, tunawasubiri P Square live in Dar. Bwana, watu kama nyie ndio tunawahitaji sana, au sio? Kuna brother mwingine anasema hi Dominic, naitwa Man Carl from Pamba Secondary School na Pai, wana wote wanaangalia tinga namba 1 akiwemo Namala Mjo, William John Amangana, James Buchwad, wote wakiwa Pamba Secondary School from 3A Science. Naambia waendelee kutazama tinga namba 1 kwa vijana, sema hala 5 and we say 5 yo. Kuna brother mwingine hapa yuko kwenye miporomoko ya maji, sijui ni wapi hapa, lakini ngoja nitajua tu, lakini hajaweka ishara ya vidole vitano bwana. Okay, hii ni Eid al-Hajj bwana, kusamehe. Kwanza wiki ijayo usipoweka ishara ya vidole vitano Kwaheri. Okay, kwa sasa hi brother Nyalifa, jina langu ni Saidi Rashid, natokea Moshi pande za Rao madukani. Napenda kuwapa hala wasala wangu wote wa Form 4 Rao Secondary School, Maalim Jacob, Ida na wengine wengi. Hala 5. Okay, katika hala 5 yetu nzuri katika siku kuu hii nzuri ya Eid al-Hajj kama ifuatavyo. It's me Dominic Z, na nitawazima tu, na nitawazima wale wote ambao hawaweki ishara ya vidole vitano, eh?
Hiyo unajua na cheki nini? Na cheki E-Newz ya Channel 5, Hala 5 kwa Mkavu Boy Classic pande za Ilingani. Kama vipi unaye cheki pale Hala 5. Ndo manake.
E-Newz imedhaminiwa na Tigo.
Smile, you're with Tigo.